Nana akajiweka sawa kama anayemsikiliza profesa kwa umakini mkubwa. Profesa akamwambia, najua utajiuliza sana nimejuaje kuhusu swala la mali. Baada tu ya kufikishwa humu selo 767 nilifatwa na mtu nisiyemjua chumbani kwangu, akanieleza kuhusu kesi yako ilivyo. Akaniambia kama wewe utaeleza mali zilipo, wote tulio humu selo 767 tutasamehewa adhabu ya kifo, na ndiyo maana tumepewa nafasi ya kuja kuonana na wewe tukuombe kuhusu hili. Nana, sijui wewe kifo unakichukuliaje binti yangu, lakini nikuombe. Profesa akapiga magoti akaanza kulia huku anamwambia Nana, kama ukweli unajua ilipo hiyo mali, waonyeshe na kuomba mwanangu. Profesa akashindwa kuendelea kuongea, akainuka huku analia kwa uchungu, akapiga hatua na kuondoka. Nana akainuka pale chini alipokuwa amekaa, akawa anapiga hatua kutembea tembea kama aliyepanic. Huku Mbaga amekaa ofisini kwake, alikuwa anasikiliza maongezi yote kati ya profesa na Nana kupitia kinasa sauti cha siri alichokiweka chini ya kitanda cha Nana. Mbaga akajiambia, profesa ni mtu hatari sana, analazimika kushughulika naye. Basi jioni ikawa ni zamu ya Jojo kupewa nafasi ya kuzungumza na Nana. Jojo akafunguliwa mlango wa chumba chake, kisha akapelekwa chumbani kwa Nana. Akafunguliwa mlango akaambiwa, ingia, una dakika 20 tu. Jojo alipofika akakuta Nana amekaa sakafuni, anakuna nywele zake kama mtu mwenye mawazo. Jojo alipoingia tu akaanza kulia kwa uchungu, huku akimwambia Nana, mdogo wangu, kweli nimetenda kosa la kuua na ndiyo maana nipo hapa, lakini nimeelezwa kuna nafasi ya kusamehewa adhabu ya kifo niliyohukumiwa nayo kama tu utaeleza mali ilipo. Nana mdogo wangu, sijui ni mali gani, sijui ni ya nani, na wala sijui inahusu nini, lakini nakuomba Nana, unajua wanangu bado wadogo, na tangu nimehukumiwa mama yupo hospitali, hajiwezi mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe, bado hali ya mama sio nzuri. Chanzo cha yote hayo ni baada ya kusikia nimehukumiwa adhabu ya kifo. Nana, basi waeleze hata uongo uniokoe dada yako. Jojo akawa ameshindwa kuendelea kuongea, akabaki analia kwa uchungu. Nana akainuka akamsogelea Jojo, akawa anampapasa begani kumnyamazisha. Nana akamwambia, dada Jojo, usijali, niachie mimi, najua nitakachofanya. Jojo akasema, wamesema tukwambie usijaribu kufanya chochote kinyume na kueleza mali zilipo, hautofanikiwa. Nana, kama unataka kufa kwa sababu zako binafsi, basi niambie mimi mali ilipo. Ukishauliwa mimi nitawatajia ili niokoke na hii adhabu ya kifo. Jojo akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu, akapiga hatua na kutoka kuondoka. Nana akakaa chini, akawa analia kwa uchungu, huku Mbaga bado yuko ofisini anasikiliza maongezi ya Jojo na Nana. Baada ya kuyasikiliza maongezi yale, akashusha pumzi kama aliyechoka, akasema, kweli kila binadamu ni muigizaji mzuri kiasili. Basi siku ile ya kwanza ya kutumia mahitaji walioyaomba ikaisha hivyo kwa Jojo na profesa kupewa nafasi ya kuzungumza na Nana kama walivyoomba. Asubuhi pakakucha, ikafika siku ya pili ya wiki ya mwisho ambayo kiratiba bado ni siku ya kuendelea kutumia mahitaji waliyoyaomba. Mbaga kama kawaida asubuhi akapita selo 767, kichwani akiwa na taarifa zote za maongezi ya Nancy na profesa pamoja na Jojo. Mbaga alipoingia lango kuu la selo 767 akabaki amesimama koridoni, hajui aanze na chumba kipi. Kila chumba anakiona kigumu. Mbaga akaamua kuanza na chumba cha Jojo. Akafungua mlango akaingia. Alipoingia akamkuta Jojo amejilaza kitandani, ameelekea ukutani, amempa Mbaga mgongo. Mbaga akamuita Jojo. Jojo akaitika kwa sauti ya chini huku ameelekea ukutani.
Mbaga akamwambia, bila shaka umepewa ulichokihitaji. Jojo akajibu ndiyo. Mbaga akamwambia, okay, sawa. Vipi, bado lile hitaji lako la kwanza unalihitaji? Jojo akamwambia ndiyo, hata sasa hivi. Mbaga akamwambia, wewe na Nana ndiyo mmeomba adhabu mliohukumiwa itekelezwe haraka iwezekanavyo. Nimepeleka maombi yenu kwa mkuu wa gereza. Nasikitika kukujulisha kuwa ombi lako limekataliwa, lakini ombi la Nancy limekubaliwa. Jojo kwa mshtuko akainuka na kukaa kitandani. Akataka kuuliza Nana atauliwa lini, lakini akajizuia. Akaona Mbaga anaweza kuhisi kitu. Mbaga akamwambia, uwe na siku njema, nilitaka kukujulisha hilo tu. Kisha akapiga hatua na kuondoka. Alipotoka akatabasamu, kisha akasema, taratibu taratibu, tutafika tu. Mbaga akapiga hatua na kuelekea chumbani kwa profesa. Alipofika akakaa kitandani, akamsalimia profesa. Profesa akajibu. Mbaga akamuuliza profesa, kuna swali lolote leo? Profesa akamwambia, sina swali, lakini niliomba mahitaji matatu, mmenipa moja tu. Haya mengine utaratibu wake ukoje? Mbaga akamwambia, siku za kutumia mahitaji mliyoyaomba kwa mujibu wa ratiba zipo tatu. Kuna jana, leo na kesho. Usijali, utapewa yote uliyoyaomba. Naomba na mimi nikuulize swali ambalo najua kwa umri wako na busara zako unaweza ukanijibu jibu la hekima. Profesa akamwambia Mbaga, uliza. Mbaga akamuuliza, chozi la uongo linaweza kuwa chanzo cha mafanikio ya kweli? Profesa akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, akainamisha kichwa chini kama anayetafakari cha kujibu. Mbaga kwa siri, bila profesa kujua, akatoa kinasa sauti cha siri akakichomeka chini ya kitanda cha profesa. Profesa akainua kichwa kisha akamwambia Mbaga, sijakuelewa. Mbaga akamwambia, nadhani ni swali linalohitaji ufikiri kwa makini. Acha nikupe muda, nikija tena utanijibu. Uwe na siku njema. Mbaga akainuka akapiga hatua na kuondoka. Alipotoka akaondoka na kwenda ofisini kwake moja kwa moja, hakupita chumbani kwa Nana. Mbaga alipofika ofisini kwake akatoa maelekezo Nana na profesa wapewe mahitaji yao mengine waliyoyaomba, ambayo Nana aliomba akutane na mchungaji Mwanja na profesa aliomba aletewe mtu anayeitwa Dennis Lomba, na tayari wageni wote hawa walikuwa wameshafika pale gerezani. Mbaga akaagiza mgeni wa profesa apelekwe chumbani kwa profesa. Basi mgeni wa profesa akapelekwa moja kwa moja mpaka chumbani kwa profesa. Akafunguliwa mlango, akaambiwa ingia, una dakika 20 tu za kuzungumza. Basi Dennis Lomba akaingia. Profesa alipomuona Lomba akamwambia, Lomba, kuna jipya lolote? Lomba akamwambia, jipya lipo, lakini bado sijathibitisha kama ni jipya lenye manufaa au halina manufaa. Profesa akamuuliza Lomba, kivipi? Lomba akamwambia, tumegundua password zote za Nancy ni maneno kaburi la mama. Nina hofu kuwa kuna sababu iliyompelekea kutumia neno hili kama password katika mambo yake yote ya msingi. Hofu yangu ni kwamba kuna uwezekano mkubwa mali zikawa zipo kwenye kaburi la mama yake. Sioni sababu ya yeye kutumia password hiyo kama haimaanishi kitu, tena kitu muhimu kwake. Profesa akamwambia, good job, usipoteze muda, nendeni mkafukue kaburi la mama yake. Lomba akamwambia, tatizo ni kwamba mpaka sasa sijafanikiwa kujua mama yake alizikwa wapi. Profesa akamwambia, ondoka haraka, katafute alipozikwa mama yake, usipoteze muda. Lomba, zimebaki siku 5 tu ili auliwe, usipoteze muda kabisa, nenda. Lomba akatoka na kuondoka, huku Mbaga yuko ofisini anafuatilia kwa umakini mazungumzo ya profesa na Lomba. Akashtuka baada ya kusikiliza mazungumzo yale. Mbaga akajiambia, isije ikawa kweli mali zipo kwenye kaburi la mama yake Nana, sababu Kama watazipata, Nana atauliwa mara moja, kutakuwa hakuna sababu ya kuendelea kumweka. Mbaga akataka kwenda chumbani kwa Nana akazungumze naye kuhusu hilo, lakini akaona acha mchungaji Mwanja aende kwanza. Basi mchungaji Mwanja akapelekwa chumbani kwa Nana, akaingizwa ndani ya kile chumba, akaambiwa una dakika 20 tu. Nana alipomuona tu mchungaji akaanza kulia kwa uchungu. Mchungaji akamwambia Nana, usilie, nyamaza. Kulia katika jambo lililo mbele yako ni kujivunjia heshima. Umepoteza mambo makubwa mengi sana kwa kuendelea kusimama na msimamo wako wa kutokueleza ukweli. Kama umeweza kuvumilia kote huko, sioni sababu ya wewe kulia hapa ulipofika. Kifo sio hofu kubwa zaidi kwa mwanadamu. Hofu kubwa zaidi kwa mwanadamu ni huko anapoenda baada ya kifo. Siku zote huwa nakwambia na nitaendelea kukwambia, uhuru unao wewe mwenyewe na maamuzi ni ya kwako, uwatajie au usiwatajie. Hofu yangu kwa hili swala lilipofika, sidhani kama kuwatajia kunaweza kuwa msaada kwako. Naogopa unaweza ukawatajia mali ilipo na bado wakakuua. Nana huku anaendelea kulia akamwambia mchungaji, usiongee tena, nyamaza, sipaamini humu ndani na mazingira yake yote. Unaweza kuzungumza maneno, kumbe unasikilizwa. Sikia, kwa sasa hakuna ninayemwamini, ila naona kifo ndiyo kimbilio langu pekee. Naomba nikueleze jambo mchungaji, sababu sioni kama nitapona. Mbele yangu naona kiza zaidi kuliko mwanga. Naomba nikueleze hili, hata nikifa nife huru. Mbaga huku ofisini kwake alipo akaweka headphones zake vizuri ili kusikiliza kwa makini Nana anataka kumweleza nini mchungaji. Nana akamwambia mchungaji Mwanja, mchungaji. Mchungaji Mwanja akaitika akasema, naam binti yangu. Nana akamsogelea sikioni na kumnong'oneza jambo.
MwambaFix.